Cameraman, cameraman. Ishara ya upendo.
Toe kwanza pongezi za dhati kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye yeye amekuwa kinara wa kumtua mwanamke ndoo kichwani. Amefanya hivyo si kwa kutamka, amefanya hivyo kwa matendo, kwa kufuatilia, kwa kutenga fedha, lakini muhimu sana wakati wote kutoa maelekezo na mwelekeo wa serikali yake kwenye sekta ya maji. Kilichonifurahisha kwenye wiki ya maji mwaka huu ni kauli mbiu, uhakika wa maji kwa amani na utulivu, kwamba vita nyingine inayoweza kupiganwa hapa duniani inaweza isiwe vita ya rasilimali nyingine isipokuwa rasilimali maji. Ili maji yapatikane, kuna uhusiano mkubwa wa uhifadhi wa mazingira. Vyanzo vyetu vya maji vingi vimeharibika sana na vingine vinaendelea kuvamiwa. Tunaposherehekea wiki ya maji leo tarehe 22 Machi, tujiulize tumeweka nguvu gani kulinda vyanzo vya maji, kwamba miaka 50 inayokuja wajukuu wetu sisi tulioko hapa leo watakuta hali hii ya maji ipo. Tafiti zimetuonyesha mwaka 2019 kwamba kiasi cha maji kinachopatikana kwa mtu kwa mwaka kimeendelea kupungua siku hadi siku. Kiwango hicho kimepungua kutoka mita za ujazo 12,600 kwa mtu mmoja kwa mwaka mpaka lita za ujazo 2,105 mwaka 2022. Ni dhahiri tusipochukua hatua na jitihada za makusudi, hali hii itaendelea kushuka kila mwaka kwa sababu maji yanaendelea kupungua kwenye vyanzo vyetu. Watanzania wanataka maji, wapelekeni maji. Akitokea mmoja anawakwamisha, msaidieni, kazi iende mbele. Niwaombe watumishi wa Wizara ya Maji muendelee na juhudi ya kuwapelekea maji Watanzania. Watanzania wakipata maji hakutakuwa na kelele, na wala hakuna sababu ya afisa habari wa wizara kuwa na kile kitu kinachoitwa ufafanuzi juu ya taarifa ya upotoshwaji. Mnashughulika na matokeo badala ya kushughulika na chanzo. Malalamiko ni chanzo, chanzo chake ni kwamba watu hawapati hiyo huduma.